Wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Russia vinalenga maeneo ya makazi ya watu huko Zaporizhzhia. Kwenye Twitter Zelensky alisema Zaporizhzhia hivi sasa maeneo ya makazi ambayo watu wa kawaida na watoto wanaishi yanaharibiwa. Hii haipaswi kuwa siku nyingine tu ndani au popote pengine duniani. Ulimwengu unahitaji umoja na azimio zaidi kushinda ugaidi wa Russia haraka na kulinda maisha ya watu. Zelensky pia alilaani shambulio la ndege isiyo na rubani iliyoua watu wanne karibu na Kiev. Takriban watu wanne waliuawa mapema katika shambulio la ndege zisizo na rubani za Russia karibu na Kiev, maafisa wa Ukraine walisema. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Andriy Nebitov alisema watu 20 wamepelekwa hospitali na wengine kadhaa bado hawajulikani walipo kufuatia msururu wa milipuko iliyotokea baada ya saa 3 asubuhi na kusababisha vifo vya watu wanne. Tunaona kwamba adui ameshambulia tena miundombinu ya kiraia. Watu wasio na hatia wamekufa, Nebitov alisema, akiongeza kuwa mmoja wa waathiriwa alikuwa dereva wa gari la wagonjwa ambaye alikuwa amefika kusaidia majeruhi.